Napenda kutumia fursa hii kuwajulisha wananchi wa jimbo la Arusha mjini kwamba leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021 tumefanya kikao cha mfuko wa jimbo ambacho ni kikao cha kisheria na tumepokea kiasi cha shilingi milioni 64 na 76,000 kwa ajili ya jimbo letu la Arusha mjini. Na kwenye fedha hizo tumezielekeza ziende kwenye kata sita, kwa maana ya kata ya Levolosi, kata ya Osunyai, kata ya Sombetini, kata ya Sakina, kata ya Ngarenaro na kata ya Sinoni. Na kwa kiasi kikubwa tumeangalia uwezekano na umuhimu wa kwenda kuboresha miundombinu mbalimbali kama kwenye masoko pamoja na miundombinu ya barabara, hasa upande wa vivuko. Na kwa ujumla wake tumetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya kuboresha soko la samaki ambalo liko pale Kilombero, soko ambalo tulipokwenda kwenye ziara na kamati ya fedha hata wakati wa kampeni tuliona namna ambavyo ilikuwa lina mazingira magumu sana. Kwa hiyo tumeona tupeleke fedha ili tukaliboreshe mazingira yawe mazuri, hali ya usafi izingatiwe, hali ya afya izingatiwe, na mwisho wa siku wananchi waweze kupata huduma sehemu nzuri. Lakini pia tumetenga fedha kiasi cha milioni 10 kwa ajili ya kujenga kifuko cha JR kwenye kata ya Osunyai, na tumetenga pia fedha kiasi cha shilingi milioni 19 na 76,000 kwa ajili ya kivuko cha Olamuriaki ambacho kipo kwenye kata ya Sombetini. Tumetenga pia fedha kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kivuko cha eneo la Giriki kule kata ya Sakina, na tumetenga fedha pia kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kivuko cha kambi ya Fisi kwenye kata ya Ngarenaro. Na mwisho kabisa tumetenga fedha kiasi cha milioni 5 kwa ajili ya kivuko cha Shinda kwenye kata ya Sinoni. Ni imani yangu kwamba wananchi wa kata husika na mitaa husika ambayo ina changamoto hizi watapokea fedha hizi, watakaa kwenye mikutano yao mikuu ya kata na kwa usimamizi wa madiwani na WDC zao ili kuhakikisha kwamba hizi fedha zinatumika kama ambavyo imekusudiwa. Lakini ombi langu kubwa, kwa sababu kazi ya mfuko wa jimbo ni kwenda kuchochea shughuli za maendeleo. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba wananchi nao pia watashirikiana na viongozi wao kwenye ngazi ya mitaa na ngazi ya kata, ili pale panapohitaji nguvu, panapohitaji kuchangia kitu chochote, tushirikiane ili kwa pamoja tuweze kuondoa changamoto ambazo zinakabili kwenye maeneo yetu. Tutajitahidi kuweka uwazi kadri inavyowezekana ili wananchi waweze kushiriki pasavyo kwenye mfuko wa jimbo, lakini waweze kuisimamia kila shilingi ambayo inatokana na mfuko huu, na mwisho wa siku tuweze kupata matokeo makubwa zaidi na tuweze kuboresha miundombinu yetu na tuweze kuchochea maendeleo katika jimbo letu la Arusha mjini. Huu ni uongozi unaoacha alama.